Frida John Rabo, mkaaji wa Sasi. Ninashukuru kwa hili lililotutokea jamaa. Nina miaka mwaka huu 2018 tarehe 22 ndio mwaka wangu wa 60, siku ambayo nitamalizia ndio naelekea kwenda kijijini, kwenda kuanza maisha mapya ya kustahafu. Lakini kwa hili rais alilotutendea tunashukuru sana. Nyumba yangu kijijini nilikuwa nimepangisha haijaisha. Mjini nimepangisha najenga nyumba kijijini.
Una watoto wangapi?
Nina watoto wa 4, wengine wanasoma bado. Hizo hela nilikuwa nategemea kwenda kujengea na kusomesha watoto wangu wanaosoma
Umekuwa mtumishi wa serikali kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 34. Nashukuru jamani, Mungu ni mwema jamani. Tazama alivyotutendea mambo ambayo hatukutarajia kwamba tutayapata jamani. Tunamshukuru Magufuli jamani. Tumetetewa jamani sisi Bwana Yesu wastaafu Bwana Yesu. Mimi nilikuwa nastaafu mwezi wa 4 tarehe 22, lakini kutokana na hili nilishindwa hata kurudisha tena ile fomu yangu niipeleke, lakini sasa hivi naenda kuchukua fomu yangu nirudishe. Mungu Baba wa mbinguni tunakushukuru Baba. Mungu Baba, Magufuli zidi kuishi duniani Bwana Yesu ili utetee wanyonge. Asante jamani. Sasa hivi mimi najitetea nilivyo hapa. Kesho kutwa Bwana Yesu nitakapopata hayo mafao yangu, nilikuwa na kiwanja, sasa sikuwa na nyumba, lakini nyumba nitaenda kuijenga Bwana Yesu. Mungu Baba, tuone sisi Magufuli tunazidi kukutetea. Unatetea wanyonge Bwana Yesu.
Sisi tunashukuru kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanasikitika, walikuwa hawajui hatima yao. Lakini kwa sababu mheshimiwa ameona na amesikiliza, tunamshukuru. Aendelee kuwa na moyo wa kusikiza nini wafanyakazi.
Kuna nyinyi.
Sasa unajua nini? Mtu ameshastaafu, si ndio? Alikuwa anajua labda ninapata hela yangu kiasi fulani kwa ajili ya kufanya shughuli zake labda za maendeleo au za shughuli zingine, lakini sasa unakuta hazipo zote. Kwa hata mipango yao unakuta ifanyaje, imekwama. Unaona? Kwa sababu mzee naye ameona na amefikiria kama mfanya.